Nitoe wito kwa serikali kuhakikisha kwamba makumbusho ya eneo la vita ya Amini yanajengwa vizuri na yanaendelezwa ili vizazi vijavyo sio tu vijue kwamba tuliwahi kupigana vita na dikteta Idi Amin, lakini vijue kwamba Watanzania waliungana kwa gharama ya mali na damu kuitetea nchi yetu, na kwamba kielelezo hiki kitabaki kinaishi siku hadi siku, kikiwaonyesha dunia nzima kwamba Watanzania ni wamoja, ukiwachokoza utapambana nao kwa pamoja katika umoja wao. Wanaojua historia wanakumbuka kwamba wakati vita vya Amini vinaanza, Amini alikuwa na askari wa kutosha, alikuwa na vifaa vya kisasa kuliko Tanzania, lakini havikufua dafu mbele.